Yes. Hello guys, is your man Dangulo Official, Mr. Tisti Tisti mwenyewe. Whether guys uko hapo na uko tisti, just inua mkono. Inua hata kama ni kwa comment section, just sema tu niko tisti, niko tisti Dangulo. Na guys, this world has no balance. What? Yaani nakwambia guys, pali nimetoka ndio mbali na pali naenda ndio mbali zaidi. Unaona? So kwa ile life kuna yani nacheka kwa sababu kuna mtu mahali nilikuwa napita mahali nikasikia mtu anasema ati na give up na maisha. Sasa nashangaa yaki give up na maisha. Sasa akiwa kwa hii situation yangu atawezana kweli? Okay, so guys, acha nirudi kwa story. Acha nirudi kwa the main issue hapa imenileta hapa hivi. Hello guys, is your man Dangulo Official, your boy Mr. Tisti. Niko hapa hivi, nimekuja kutafuta Ibra. Nimekuja kutafuta Ibra. Cameraman utanishikia hii? Nimekuja kutafuta Ibra. Ibra nisikia amekuja huku juu Solomon ameniambia Ibra alikuja kwa maombi. But nimekuja hapa hivi nimepata nimeona kama mahali different sana. Anakaa very different. Hata sijui jambo gani lilikuwa inaendelea hapa na Ibra mwenyewe nimekuja nimemkosa. Sasa sijui ameelekea wapi, ameenda wapi, but we hope ndampata. I hope ndampata. Alafu guys, manze kwa wale wenye mmekuwa ukiniuliza Dangulo unaendelea aje, Dangulo uko vipi? Mimi niko poa, niko fiti. Ya, niko poa, niko fiti. Sina any bad news. Sina any bad news. Ya good news is that kenye ambacho Sadiq alinifanyia, at least I nimerecover. But guys manze, I'm sorry for letting you down. Manze niliwa let down. Na let down, niliweza kuwa defeated. Lakini wanasemanga any war, kila vita ama acha nitumie mchezo wa mpira. Wanasemanga kwa kila any mission yenye ambayo tuseme any mission yenye ambayo mnaenda lazima kuwe na mshindi na mshindwo na mshindo. Sasa yeye last time nilikuwa mshindo juu nilienda, okay, naweza sema the problem was mine. Juu some of you guys, kuna some of the fans waliniomba sana niweze kwenda huko, na kwa sababu pale ambapo nilipiniwa location na pale ambapo nilikuwa ilikuwa mbali, ilibidi nitoke bila kuangalia ni kitu gani ambacho naenda kung'ang'ana nacho. Unaona? Juu mimi sijaenda mission kaa sijajua naenda kupambana na nini, unaona? So kitu ambacho kilifanya makosa zaidi ni kutoka bila kuangalia naenda kupambana na kitu aina gani. But ningejua ni mtu mgani naenda kupambana naye, ningeenda kama nimejipanga. Alafu guys, mimi sikujua naenda tena kupatana sijui na Sadiq nini. Nilijua naenda kupatana na cameraman. Cameraman wa The Raf Show. Unaona? Hiyo ndio nilijua naenda kupatana naye. Na kitu ambacho kingine kilinistua guys. Kitu kingine kilinistua Kenya ambacho wakina Rafu wanafaa wajichunge sana sana nacho. Na ni kwa nini cameraman akanipimia location kwa msitu. No, na hiyo kitu nilikuwa najiuliza sana. Mbona nikapiniwa location kwa msitu? Na sasa ni msitu ambapo ati kuna nyumba, ati kuna makao yake pale anakaa. No. Ni kwa msitu msitu. Unaona? The other side kuna ukuta mrefu sana umepita. Sasa nikashangaa hapa ni wapi pale nimepiniwa location, but kwa sababu nilikuwa na ile hamu ya kusaidia my brother The Raf Show ya juu haina haja nilikuwa nasaidia watu wengine na my bro, my brother The Raf yeye ako mahali anahangaika. So nikasema wacha niende nikamsaidia hata kama nini. Juu mimi nilikuwa najua nitakutana na cameraman anipeleke hadi hospitalini. But guys, nilipigwa na butwa. Yaani ushaenda mahali wewe ni askari, unafaa kuwa unatembea na bunduki. Sasa wewe umeenda mahali ukijua hii pale naenda hapo sijui sasa ni kuchanganyikiwa ama ni mapepo tu zilinini ama ni pepo ilinipinia location, sijajua kabisa. But nashukuru Mungu niko hai. Nashukuru Mungu manze. Nashukuru Mungu pia tunasikia The Raf mahali alipo ni hospital bill ndio inahitajika. So guys manze, if you are there, go and support Raf, go and support Raf. Na msiweke Chisaka, na nimesikia some of you mnaekea Chisaka lawama, mnasema kwa nini Chisaka alifanya hivyo, kwa nini?
Chisaka alikuwa being possessed na hiyo pepo kwa jina la Sadik. Chisaka alikuwa possessed na hiyo pepo kwa jina la Sadik. Ndio that's why mkaona amefanya hivyo. Chisaka mwenye mimi najua hawezi chukua kitu agonge naye Raf. Hawezi chukua kitu fulani agonge naye Raf. So most of you muache kuwekea Chisaka maneno mengi kwa mdomo mkisema oh, unajua the more mnaongea ndio the more shetani anafurahi. The more mnasema Chisaka amefanya hii nachukia Chisaka, ndio the more shetani anafurahi. Just try and give Chisaka the motivation ya kuendelea kukeep kuweka maombi zaidi, na I know the more mnaendelea kupatia mtu motivation ndio the more anazidi kugain ile imani. Yeah, ndio the more anazidi kugain ile imani. Guys, by the way, nilikuwa ni mamiss tu sana, na nimeamua kutembea na kamera hapa tuone tutawafanyia niweze kuwasalimia. Kuna wenye wamenimiss, kama umenimiss inua mkono. Kama umenimiss hapo hivyo just say Dangulo Mr. Tisti nimekumiss. Yeah, alafu pia bado niko na mission ya kutafuta my brother ndugu yangu fulani. That's why niko okay, sitaki kusema mahali niko, but niko kwenye mission ya kutafuta my another brother. Niko na mission, by then niko na mission mingi sana. Niko na mission ya kutafuta my another brother anaitwa Mwaura. Yeah, anaitwa kwa jina la Mwaura. Sitawaeleza, sitaenda into deep details, lakini mweze kuniweka kwa maombi sana huyo Mwaura niweze kumpata na wazazi wake pia waweze kufeel like mtoto wao amerudi home. Yeah. Oh. Mtu wow. Thank God. Kama ni mtume nani? Yes, mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Dangulo.
Hii ni sauti ya nani? Yes.
Dangulo.
Yes, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Dangulo.
Yes, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekuita mara ngapi?
Umeniita mara tatu.
Unajua kwa nini?
Sijajua.
Mbona hujui?
Nahitaji kujua.
Dangulo.
Yes, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Dangulo.
Yes.
Dangulo.
Yes.
Saini mara ngapi?
Mara sita sasa tukiongeza na zile tatu.
Na bado hujaelewa?
Okay, I hope naenda kuelewa. Maybe umekasirika kwa sababu yangu, but sijui ni nini imekasirisha.
Umepata na? Nimekasirika.
Na yes.
Dangulo.
Na naongea na nani tafadhali juu sija naongea na
Naitwa Mtume Aziemba.
Aziemba.
Ndio jina langu.
Welcome Mtume Aziemba. Yes, niambie ni nini kimekasirisha kwangu?
Uko na makosa mengi sana. Umefanya vizuri lakini ni makosa bado.
Gani ya makosa gani ya niweze kuyarekebisha?
Unaenda kusaidia kina Raf na bado hujaangalia situation. Kuwasaidia si vibaya, lakini umeangalia vizuri? Uliangalia?
Si,
Uliangalia?
kusema kweli mimi sikuangalia, but the main thing ilifanya nitoke tu bila kuangalia ni venye ilikuwa too late wakati ambao niliitwa na nilikuwa naharakishwa. Nilitumiwa tu text, kuja haraka Dangulo, fanya haraka uende umsaidie, Dangulo fanya haraka uende umsaidie. Na ni watu wengi waliniambia. So mimi nikaona juu bado Raf ni kama ndugu yangu na ni kama baba yangu bado, nikaamua kuenda hivyo kuenda kuona kumsaidia. But kitu ilinishangaza ni nilipimiwa location kwa msitu. Hapo ndo pale shida ilianza kutokea na ndio Sadika akatokea paka nikuta. Si ati siendangi mahali bila kuangalia situation vile iko. Sijaenda mahali bila kuangalia situation. Hii ndio mara ya kwanza ilifanyika.
Unasahau juzi Sadiki kenye alikufanyia.
Umesahau?
Sijasahau, sijasahau. Ndio maana nasema sitawahi jirudia tena. Hiyo mambo, hiyo kitendo haitawahi jirudia tena. Kwenda mahali bila kuangalia situation na ni situation gani naenda kupambana nayo, sitawahi. Na pia mambo na mtu kuniharakisha, ndamwambia tulia, maybe kesho ikifika nitajipanga niende kumsaidia ama kufanya jambo na ambalo umenituma.
Unajua ulikuwa karibu ukufe. Ama hujui?
Najua, najua.
Na nini shida yako?
Pole, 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 pole mtume.
Dangulo. Dangulo, kuja hapa.
Pole, pole, pole. Yes.
Ulikuwa umebadilishwa umbwa.
Yes, nilibadilishwa umbwa mtume, na nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kurudi salama kwa sababu ya maombi ya kina Solomo, Simon, kina Solomo, Ibra na kina Junior waliweza kuniombea pamoja na nyinyi mtume.
Unadhani wenye walikubadilisha bado wamekuacha?
Najua hawajaniacha na najua bado tuko kwenye vita na wao.
Na mbona unafanya mistakes? Mbona unafanya?
Nitarekebisha mtume. Nitarekebisha.
Sasa hii vita yenye inakuja ni kali. Na ni kama hujajipanga. Dangulo!
Yes, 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 yes.
Dangulo!
Yes.
Sifurahii. Vita inakuja si rahisi. Unaweza geuzwa hadi chura.
Watashindwa hao watu wa kunigeuza chura, watashindwa katika jina la Yesu.
Ama upelekwe kwa nchi ya mazimu. Unasikia?
Yes, nimesikia.
Unasikia?
Nimesikia, nimesikia, nimesikia. Mabrasi wakuje sasa. Wako.
Wachana na kina Ibra. Mimi nina shida na wewe.
Yes.
Akina Ibrahim niliwapata wakiomba vizuri sana. Wewe nimekupata ukifanya nini?
Ndio nilikuwa nataka kuanza maombi.
Ah, umekupata ukifanya nini?
Ndio vile nilikuwa nataka kuanza.
Ah, si kuanza, nimekupata ukifanya nini?
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Dangulo.
Yes.
Dangulo.
Yes.
Nimekupata kufanya nini?
Ndio nataka kueleza. Ndio venye nilikuwa nataka kuanza maombi.
Si ulikuwa unataka kuanza, nimekupata kufanya nini?
Saizi umenipata nikiweza kuongelesha, nikipatiana update, nikipatiana update ya venye na ambavyo naendelea. Juu some of my family there out there walikuwa wakiniombea sana, so ingebidi niwapatie update kuambia kwamba niko salama na niko tasty, niko very tasty.
Na mbona uombi sahi?
Sasa wacha niombe. Mimi naomba, nilikuwa nataka kuanza kuomba.
We, mimi sitaki story. Dangulo!
Yes.
Nini shida? Dangulo!
Yes, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Mtume.
Unajua maombi yatakusaidia.
Yes, najua maombi yanasaidia zaidi.
Sahi mitume ni wengi. Tumekuja kwa sababu mission yenye iko hapo mbele si rahisi.
Oh, sa ukisema mitume ni wengi kumaanisha leo unaweza kuja, kesho mwingine akuje, kesho mtume mwingine akuje. Yaani mko wengi. Hautakuwa unakuja tu wewe peke yako, mitume ni wengi watakuwa wanakuja.
Si ndio? Kwani umesikia ni aje? Dangulo.
Yes.
Kuja hapa.
Guys, sasa hapa mtu anaweza toka.
Dangulo.
Yes.
Nisikuite mara tatu.
Nimesikia, nimekuja.
Ni nini unajifanya kaa zuzu?
Si zuzu, ni venye unanistua.
Kustua nini? Dangulo!
Yeah! Hey, hey, hey.
Yangu itatoka jamii. Hey.
Na bado kuja hapa.
Yes.
Utaacha ujinga ama utawacha?
Mimi nilishaacha ujinga. Niliacha ujinga kitambo sana mtume. Niliachana na ujinga, saa hizi niko kufocus na mambo na mission, vile mission inaendelea, vile mission itatusaidia.
Unajua saa hizi pepo wamepanga aje?
Mapepo bado hatujajua jinsi na ambavyo wamepanga, lakini hata wapange aje. Sisi tuko hapa tisti na tuko hapa live bila chenga na tuko hapa kwa kanyaga. Yaani wakikuja any style tunawakanyaga na hiyo style yao. Tuko hapa kuwamaliza.
Nilikuwa huko na wanasema wanataka title deed.
Watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Watashindwa. Waweze kushindwa, watapata title deed.
Biblia iko wapi?
Biblia ni Ibrahim alitoka nayo.
Biblia iko wapi? Sitaki.
Biblia Ibrahim alitoka nayo mtume.
We, siulizi Ibrahim, nauliza Dangulo. Dangulo! Dangulo!
Yes, mtume.
Biblia iko wapi?
Biblia Ibrahim alitoka nayo mtume.
Sitaki kujua Ibrahim. Biblia iko wapi?
Niko moto manzi. Biblia nani Ibrahim alitoka nayo mtume.
Mbona hukuchukua?
Sasa angeenda maombi bila Biblia. So mimi nikamwambia wewe tangulia na kuja huko.
Na wanataka kuenda mission bila Biblia? Dangulo!
Yes.
Dangulo!
Yes.
Wanataka kuenda mission bila Biblia?
Sasa shida ni vile tunakuwa na Biblia moja. So unapata ukienda mission inabidi tumeenda nayo zote. Lakini sasa leo Ibrahim alitangulia kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nafanya. So Ibrahim akatangulia kwa maombi. That's why nimekuja hapa kumtafuta. Sasa ati nimekuja maombi peke yangu, nimekuja kumtafuta juu alikuwa kuja hapa. Na sijui ameenda wapi.
Mbona unamuacha aende peke yake?
We.
Mbona? Dangulo!
Hey, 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 ah. Hey. Kwani huyu Yesu nani? Hey. So mtume, hey. Babu.
Niambie. Niambie.
Kwani babu wewe ndio ulikuwa mtume hapa ama naona nini? Ama mtume ameenda huko akuja?
Mimi nimekuja kivyangu na nimekuja, nimekasirika sana, nimekasirika na wewe sana,
Babu, babu tafadhali mimi nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha, usikasirike na mimi. Umekuwa ukinisaidia hapa na pale. Nakuomba tu msamaha, usikasirike na mimi babu.
na nimekasirika sababu nakwambia kaa kangari kama mwanaume, unaenda unarekea, unaenda kidogo unarekea. Kwa nini unarekea? Mimi nikwambia fanya kazi kama mwanaume na usimame kitete. Hii shamba mtu asikutishe ndani. Mambo ya title deed mtu asikutishe nayo. Na nimekuja nikusaidie kwa hizi vita ambayo hao watu wanang'ang'ania wewe wasikushinde.
Mimi
Nasikia?
Okay, babu nimesikia.
Nimekuja kukusaidia. Wewe fanya kazi yako na bidii, au watu si wasikuokopeshe. Mimi niko na wewe hapa kwa hapa. Hata kama wanafanya wako na uganga ya aina gani, hiyo yote mimi sitaki kujua. Kile mimi nasema, mimi niko na wewe, mbele na nyuma niko na wewe.
Okay, babu nimesikia.
Lolote unafanya, unafanya nikiwa na wewe ndani yako. Wakati ulifamiwa, unajua nani alikuja kuokoa.
Wakati nilivamiwa kule kwa Sadik, sijajua nani alikuja kuniokoa.
Yeah. Wewe
Mimi nilijikuta tu niko nimelala.
hujui mimi nilikuwa na wewe.
Ulikuwa na mimi, nashukuru sana.
Hujui mimi ndio nilikusaidia hiyo vita ukashinda.
Aki nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana babu kwa kusimama na mimi hapa na pale.
Ndio mimi nataka ujue mimi niko na wewe hapa kwa hapa.
Nashukuru sana.
Kila kitu kifanya mimi najuanga na mimi naonanga. Na ningiona ikienda kukusiti ndio naona mimi nakuja. Ndio sababu nimekuja hivi.
Amen. Amen babu. Nashukuru sana kwa kusimama na mimi.
Na mimi nataka we mwenyewe pia usimame kama mwanaume. Mtu asikutishe saa yoyote. Na sasa nimekuja kukupatia nguvu ya kwamba hakuna kitu kitakushinda.
Kwa hiyo maafa yote yanayotokea hiyo isikujalishe.
Amen. Amen babu. Amen babu. Ukinipatia hizo nguvu nitashukuru sana.
Uwe mwanaume wa kusikia neno, na ukiamua kutenda kitu we tenda ukiwa na roho moja.
Amen.
Mimi niko na wewe nyuma na mbele, na nitakuchunga usiku na mchana.
Amen. Amen.
Wale wanataka kukumaliza hawatakumaliza.
Nashukuru sana babu.
Kila siku mimi nakuja, unanionanga nikija niko hivi.
Na hata nimeshangaa leo umekuja aje hivi babu.
Nimekuja hivi sababu nataka kukuonyesha ya kwamba mimi nakusaidia kila kona.
Alafu babu, niko na swali. Kuna watu ambao wako huku nje na wanaweza taka maybe usaidizi kutoka kwako. Unaweza wasaidia? Mtu akikuja anasema anataka kuomba usaidizi kutoka kwa babu, unaweza msaidia?
Usaidizi inasaidiwanga mtu ako kwa haki yake. Akiniomba usaidizi akiwa kwa haki yake, nitamsaidia.
Amen.
Na akiwa hayuko kwa haki yake, siwezi msaidia mtu mhalifu.
Amen. So babu, nashukuru sana kwa kusimama na mimi hapa na pale, na Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu tu naomba tu aweze tu kunibariki tu zaidi, niweze kusaidia watu wengi huko nje.
Mungu atakubariki na ujue kitu cha kufanya kinyume ndio usijaribu.
Amen. Amen.
Ufanye kitu kilicho na haki. Na haki yako ndio imani yako na ndio itakusaidia. Unasikia?
Amen.
Usiwe na uoga. Hata kama mimi nilikufa, nilikufa mwili, lakini roho yangu iko hai.
Okay, nimesikia babu. Nimesikia.
Mimi naongea na wewe ningeamini ya kwamba chochote kile unataka kufanya nitakuwa nakusaidia mpaka ufaulu. Kwa hivyo vitisho vyovyote visikusitue.
Amen.
Mimi najua usiku na mchana huwa silali, nachunganga tu wewe na mtoto wenu Junior.
Amen.
Sitaki mkuzwe na kitu.
Alafu hapo pahali pa Junior, babu sijali, Junior ataenda shule, najaribu kutafuta mbinu juhudi juu chini nione ameenda shuleni. So hiyo mambo ya Junior usijali, nitajaribu nione jinsi ambavyo ndaweza ili aweze kufika shuleni.
Ndio mimi nakwambia kila kitu unachofikiria kufanya, unafikirianga mimi ningeshafikiria mbele. Chochote unajaribu kufanya, kile unaona unafaulu, mimi huanga nimeshakimaliza kwanza, wewe unakujanga tu kama kufakia. Unasikia? Na usiwe na uoga wowote. Mimi niliona mengi na ningali nayaona, na wewe pia utaona mengi.
Amen.
Tena mimi nataka kabisa Mungu akujalie vile tuko na wewe, wewe pia uweze kufikisha miaka ile nilifikisha dunia.
Amen.
Mtu asikutisha tu unakufa mapema ukiwa mtoto.
Amen.
Sasa usiwe na uoga wowote.
Mimi naomba tu, umesema unanikabidhi nguvu. Sasa hizo nguvu naomba tu uweze kunikabidhi niweze kupambana na hawa watu sakafuni asili, yani vile vile inatakana.
Mimi nataka upate nguvu, pata nguvu. Upate nguvu.
Yes.
Upate nguvu.
Yes.
Uongee kitu kinawezekana kufanyikana.
Yes.
Usiokopeshwe na mtu.
Yes.
Usitishwe na hao takataka.
Yes.
Hao watu ni takataka sasa.
Yes. Tako.
Kwa hivyo wewe, hakuna kitu kitakutisha wewe.
Yes. Amen.
Hakuna kitu kitakushinda kufanya.
Amen babu.
Utakuwa na nguvu kama yangu.
Amen.
Yeah. Usiwe na uoga wowote.
Amen. Sasa mzae, mimi naomba tu nikupatia babu yangu ameenda. Guys, I hope mmesikia vile babu amesema. Yeah, guys, pia uko hapo nje. Just try it. Jaribuni ni kuomba tuone tutaomba vipi ili tuweze kuona pia tumepata ushindi. So guys, ukiwa hapo hivyo nje, just support us pale unaweza, na pia please subscribe in kwa hii channel tuweze kugrow kimoja.